Ni katika uwanja wa magari ya usafiri wa umma mjini Machakos. Mwenyekiti na anayesimamia shirika la Lower Eastern Transport Welfare Association au LETWA, Onesimus Chalo akiarifu kuwa magari ya uchukuzi wa umma yamerejea kazini.
Nataka niseme magari yetu yamerejelea kazi.
Chalo anaeleza sio magari yote yamerejea kazini, kwani kulingana na takwimu ni asilimia 70 yamerejea, na hii ni kutokana na hali ngumu iliyosababishwa na makali ya korona.
Sio magari yote, sababu kulingana na vile hali iko, watu wengi wamelemewa kurudisha magari yao kazi. Ni vizuri mfahamu ya kwamba wakati magari yanaposimama kwa muda mrefu, kitambo gari irudi kazi, kuna mahitaji, mambo ya insurance, mambo ya compliance, zingine TLB zilikuwa zime expire, na hiyo mambo yote inahitaji pesa.
Chalo hata hivyo anasema japo wameruhusiwa kusafiri sehemu tofauti, ni muhimu kila mwenye magari kukumbatia kanuni zilizopo za kupigana na korona, kwani igali nasi.
Kwa wale ambao wamerejelea kazi, tuendelee kuzingatia yale matakwa ambayo yamewekwa na Wizara ya Afya, mambo ya kuosha mikono abiria wanapoingia kwa magari yetu, mambo ya kuhakikisha ya kwamba abiria wamevaa mask kwa ile njia inayofaa wakiwa kwa magari. Kondakta wahakikishe wako na thermogun ili kuchukua temperatures za abiria wanapoingia kwa magari. Tunaendelea na fumigation pale kwa uwanja wa Public Works hapa Machakos. Hiyo exercise pia inaendelea huko Malaa, Tala, Matuu na vile vile Mlolongo.
Chalo amesema kuwa baadhi ya wawekezaji watapata ugumu kurejea katika biashara hii, na hivyo anaiomba serikali kuingilia kati na kusaidia panapowezekana.
Tungeuliza Wizara ya Cooperatives na vile vile serikali, tumeona wakisaidia wizara zingine, waone kama kuna vile wanaweza tushika mkono kidogo, hata kama ni kutulipia maofisi, ndio maofisi yetu yasifungwe, ndio tuweze kuendelea na biashara.
Quinton Musyoka, Undugu TV.